Mama, simama hapa. Habari yako? Haya, nieleze about bwana yako. Ako wapi?
Ako kwa nyumba.
Because mimi naona direct. Mahali bwana yako amezaliwa, ninaona kukiwa na mang'ang'ano ya kimaisha.
Eh.
Is that true?
Yes.
Tangu uolewe haujafurahia ndoa. Ni ile tu kusema siwezi kaa bila bwana, mnasukuma tu maisha.
Mi ndio.
Is that true?
Yes.
Na jambo la pili, una tatizo la tumbo.
Ndio.
Ilifanyaje?
Huwa inafura tu.
Inafura.
Eh.
Sasa hii imefura?
Eh.
Hebu nione. Oh, inajaa tu.
Eh.
Umewahi kuja hapa?
Nakujanga lakini hujawahi nitabiria.
Unakujanga?
Eh.
Oh, Sunday ulikuwa?
Eh, nilikuwa.
La, nasi haikutabiria.
Hakuna.
Umeona huyu mama hata wakati ameketi hapo nikiuliza nani anataka kuwa wa kwanza, mumeona akiinua mkono? Hajainua. Na ndio sababu nakwambianga wakati unapokuja kwangu usikuje na mwili. Me am a man of spirit. Nikikwambia inatendeka, inatendeka. Sema amina. You like it or not. Nikikwambia mchawi wako ataondoka, ataondoka. Watoto watatu ni wanani?
Ni wangu.
Uko na watoto watatu?
Eh.
Oh, yes. Sema amina. Unajua wakati natabiria huyu, jiangalie kwa kioo kama kuna katone kamoja kanaweza kuwa kwako. Ukisikia nimetaja watoto watatu na wewe uko na watatu, ujue kile nitaachilia kwa watoto watatu hata kwako imetendeka. Hiyo ndio prophecy. Sema amen. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio prophecy. Kwa hivyo wakati ninapotabiria huyu, wewe unajichukua, unaweka hapo. Na ndio unaona watu wengine mko very keen. Nikitabiria huyu unapiga makofi maana uko connected. Lakini mtu apigi makofi hayuko connected. Omba sana against death. Naona bwana yako akikufa. Naona anakanyangwa na gari. Anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi kwa kampuni ingine na akafutwa. Saa hii ako kwa nyumba. Na anakuanga mgonjwa tu. Wakati alikuwa kazi anagonjeka, analala hosi juu ya tumbo. Akiwa kazini watu hawampendi, wanamchochea.
Sijui kama leo nikupatie ile maji ya miujiza. Uende ukaoge naye angalau kesho upate hela na upate kamuujiza something. Yeah? Nimesikia tu imekuja saa hii. Can I give you? Kila mmoja aende na kamoja. Utaenda kuandika mchawi? Hii ni wiki ya kumaliza wachawi hata kama hujui ni nani. Halo, sikiza hii. Hii ni wiki ya kuondoa wanaokusumbua hata kama hawajui. Unaandika, Baba ninaomba yoyote amekalia maisha yangu aondoke. Unamwaka hiyo maji kwa hiyo jina. Sijui nikupatie, nimesikia hiyo singino. Wakati huyo amesema bwana yake ni mgonjwa tumbo, na yeye nimeona roho ya Mungu amenionyesha tumbo, nikasikia wapatie maji watu hawa. Sijasikia patia maji huyu, nimesikia patia maji watu hawa, na hawa ni wewe. Inamaanisha hapa kuna mtu ana tatizo kama huyu ya tumbo. Akuja hapa chap chap. Una tatizo la tumbo kama huyu. Si unaona? Kuja hapa. Una tatizo la tumbo kama huyo. Huwa inafura, mara unasikia ni kama imeponea whatever, eh? Panga laini hapa. Nataka kusikia kutoka kwenu. Laini moja mpaka kule. Hivyo tu. Hivyo hivyo tu. Msonge hapa. Songa hapa mama. Hapa. This is a prophet service. Nyinyi wote mna ngoja. Ngojeni we. Nimesema wale wako na shida ya tumbo, si wale wako na tumbo. Mumenielewa kweli? Si, hawa watu ni kama hawajanielewa. Mimi nimesema, Kitili, si unisaidie kueleza watu hawa. Hebu eleza.
Yule huwa anasumbuliwa na tumbo,
Sio yule ako na tumbo.
sio yule ako na tumbo ya chakula.
Ngoja kwanza, mumenielewa nyinyi? Sasa vile wewe ni mwembamba, tumbo gani inakusumbua hii? Wewe si kuja na microphone. Nataka kusikia wewe unasumbuliwa na tumbo. Uko na tumbo ama unasumbuliwa na tumbo?
Nasumbuliwa na tumbo, niko na kidonda kwa tumbo.
Yeah? Vidonda kwa tumbo. Hii?
Inatoa usaha.
Wewe sasa, wewe vile uko mwembamba, tumbo inakusumbua aje?
Hii tumbo inanisumbua kuanzia upande ya chini mpaka mgongo, hata kuinama nasikia uchungu.
Yesu na Maria.
Sikiza mama, mimi sikusema wale wako na tumbo, nimesema wale wanasumbuliwa na tumbo. Hata we rudi, we rudi, yeah?
Nasumbuliwanga na tumbo.
Si ati ni tumbo uko naye.
Hapana.